Zako.
Sheria utaniona naogopa.
Sawa?
Sikiliza nikwambie kitu Magodela. Mimi ninachokataa, sitaki kuchangisha hela hapa.
Sisi wananchi, unajua?
Kama hela ilikuwepo ya kuchangisha, kwa nini kipindi kile anateseka hapa hela haikuchangishwa?
Sisi wananchi. Nyinyi tumewachagua nyinyi, mnajua.
Huyu mtu anatakiwa achangishiwe hela, kafa.
Au hatujawachagua nyinyi?
Serikali itakuja itabeba msalaba wake.
Tumewachagua kwa maana gani?
Serikali itakuja itabeba msalaba wake.
Kama mlijui mlifanyalo, subiri sasa tusaidiwe.
Kama mkanyeni akija tena hapa tunamweka mikofi.
Mzee Magodela uyatambui haya.
Na mwenyekiti juzi, na juzi mwenyekiti kaenda tena wakamwambia
Mbona wewe sio muelewa?
Kama hivyo bwana
mwambieni akae
Nimekwambia yeye
mheshimiwa, tu watu wa
huko apumzike.
ameuliza.
kuwafuatilizia, cha msingi tu maamuzi kumpeleka sehemu ya kuhifadhi na hapa
Mochwari
Maamuzi ni mochwari,
muda kuwatizamia.
Mochwari.
Wamekuja
hamna lingine.
Huyu kauliza swali.
kubeba sawa, hawajabeba marehemu akazikwa na
hawakuja kubeba
Umesikia mama?
tumzike baba yako.
Huyu kauliza swali kwamba mume.
Vurugu kubwa zimeibuka kati ya wananchi wa mtaa wa shule kata ya Chamwino manispaa ya Morogoro na uongozi wa mtaa huo kwenye msiba wa mzee Saidi Rajabu anayekadiriwa kuwa na umri zaidi ya miaka 80 baada ya uongozi wa mtaa huo kuchangisha fedha kwa ajili ya kuendesha mazishi ya mzee huyo, huku mzee huyo akidaiwa kufariki kwa kukosa chakula, huku ndugu pamoja na watoto wakimtelekeza. Baada ya kutokea kwa vurugu hizo, jeshi la polisi lilifika katika msiba huo kisha kuchukua mwili wa marehemu na kuupeleka chumba cha kuhifadhia maiti.
Mimi naitwa Ansila Rajabu Manga, mkazi wa mtaa wa shule.
Naam.
Kuna mzee katelekezwa na familia yake. Nikaanza kufuatilia huyo mzee kumhudumia. Mzee huyo anatoka anasota, anakuja kukaa kwenye baraza yangu. Akinya hata ukiomba msaada serikali za mitaa hawataki kunisaidia. Nilikuwa nahangaika peke yangu. Chakula alikuwa anatembea anaenda anaomba. Sasa nguvu zimemuishia, hawezi kwenda kuomba, anakaa tu nyumbani. Matokeo yake kukaa tu pale nyumbani imeshindikana, anakaa tu ndani. Nimeomba msaada, nimeenda mpaka kwa wazee, nimewaita wazee wa mtaa, wamekuja wamekaa kikao nyumbani kwangu. Nimewaomba wanisaidie, wamelizimazima, wamenyamaza. Nikaenda mpaka dawati, mama wa dawati akapiga simu mpaka kata, askari wa kata katoka, kaja mpaka hapa, kaamrisha ustawi wa jamii, wamekuja mpaka hapa. Ustawi wa jamii kuja mpaka hapa, baadaye wametuachia tena vile vile. Nikawa naendelea kuhangaika. Mwenyekiti mgonjwa kunisaidia anashinda. Nahangaika mimi na mme wangu. Ndani anakokaa huyo mzee hakuingiliki mtu aina yoyote, hali mbaya. Mpaka mme wangu jioni akirudi anapeleka chakula cha jioni. Mchana naingia mimi napeleka. Sasa mzee yule kazidiwa, hakuja kumkuja hapo kuingia ndani. Mwenyekiti wa serikali za mitaa, mzee yule ameshakufa. Sasa utata unakuja. Kiongozi anatokea anasema achangishe hela, nimegoma, marufuku kuchangisha hela. Wachangishe hela wao kama kina nani? Wakati anaumwa, anateseka hapa, anasota, ana mavi, hawalikuwa hawataki hata kusogea, wakimuona wanabadilisha njia. Saa hizi kafa, wachangishe hela. Marufuku hapa mtaani kuchangisha hela. Sitaki kuona mwananchi wa aina yoyote anachangia hela hata senti 5. Kama wanataka kuchanga hela, wasimame viongozi kama viongozi wao, serikali ya mtaa, wachange wao kama wao.
Mzee inasemekana ana ndugu. Vipi ndugu?
Ndugu zake mzee wote wamemkimbia. Mtoto wake aliyokuwa anamtegemea katoroka huu mwezi wa 5, hajakanyaga tena. Akipigiwa simu haji, hata akipokea haji, muda mwingine apokei. Mtoto wake mwingine anakaa Lelwe, anaitwa Mama Richard, kamkana, kasema mie huyo sio babangu. Ndugu zake wanakuja wanaweka ahadi, tunakaa kikao, kesho tunakuja kumchukua, hawaji. Tunakaa kikao tarehe 28 tunakuja, hawaji. Matokeo yake wakawa wanatutishia, tukienda watatupiga makofi. Kwa hiyo mzee kakaa mpaka ndani kajifia peke yake. Saa hizi kafa ndani, yuko peke yake, hamna mtu aina yoyote. Tunaomba serikali waje wamchukue. Wanasema oh, huyu hahusiki kuchukuliwa na serikali. Atachukuliwa na nani wakati hana ndugu, kafa ndani peke yake?
Aya.
Naitwa Charles Dehani, mwenyekiti wa mtaa wa shule. Kuhusu matatizo ya mzee ni ya muda mrefu, na hatua nilizochukua ni nyingi mimi, lakini matokeo yake tumeshindwa kupata msaada kutoka kwa ndugu zake. Huyu mzee ana watoto, anaitwa Saidi Ajabu Dibwanga. Ndugu zake wengine wako hapo chini. Nilikwenda mpaka ustawi wa jamii, Walikuja mpaka hapa, tulitaka tumpeleke kwa funga funga, lakini matokeo yake walisema hivi funga funga kwamba hatuwezi kuchukua mtu ambaye mwenye familia yake. Kwa maana hiyo tulishindwa kwa namna hiyo. Mpaka hii hali inamkuta mzee. Jana tulikwenda kule ofisi ya kata mtendaji, tulikubaliana kwamba angekuja labda leo tuongee na namna ya kumpata ndugu zake wale huko Mikese. Sasa cha ajabu wale ndugu zake wa Mikese wako hapo chini. Ukienda saa hizi unaambiwa mpaka saa 2 usiku. Na mimi mwenyewe saa 2 usiku siwagi niwapo nyumbani. Natoka kidogo kutokana na mazingira yangu. Kwa hilo basi leo ndo nilikuwa kwenye kikao cha serikali ya mtaa kule kata. Katika kurudi ndo tulikuwa kule juu tukakutana na wito kwamba unaitwa uende nyumbani. Baada ya kuja nyumbani ndo tukakuta hali ya mzee sio kama ile ambayo tulitarajia. Ndio hali ilivyo.
Usisahau kusubscribe, like na